Bichachi.
Bichache, lakini Kikisii nasikia inaitwa Mark Vichache.
Yes. No, mimi ni Mluya bwana.
Ni Mluya.
Hujajua?
Karibu sana katika studio zetu, asante sana kwa kuwasiliana nasi.
Nimeshukuru, nimeshukuru.
Naam, naomba tuanze na matukio ambayo tumeweza kuyapata kwa njia moja kwa moja mwendo wa saa za mchana pale. Mheshimiwa kiongozi wa NASA Raila Odinga yuko Mombasa hivi sasa, anaendelea na kampeni zake katika maeneo ya Mama Ngina. Baadaye atakuwa na mkutano ambao pia tutajaribu tukuletee mtazamaji kwa njia moja kwa moja. Amepata uungwaji mkono na vyama zaidi ya tuseme kama 7 hivi, na ni vyama vya wafanyikazi, vingine vya kutetea maslahi ya wafanyikazi na hata muungano wa wafanyabiashara fulani, na ni vyama ambavyo vinaleta uungwaji mkono mkubwa. Kwa mfano chama cha KNUT ni chama cha walimu, kina walimu wengi sana.
Ndio. Yeah.
Hatua hii unaichukulia na uzito gani wakati ambapo unakuja ikiwa imefika siku 3 kabla ya uchaguzi?
Nadhani walikuwa wamedhani kwamba wakiweka mambo haya ya siri hadi wakati huu ili wauvumbue katika muda huu itawapa nguvu katika kura ambazo zinakuja hivi karibuni. Lakini tunafaa kuelewa kwamba vyama vya wafanyakazi labda vimefifia nguvu katika miaka ambazo zimepita hivi majuzi, kwa sababu kama KNUT kuna KUPPET wamebadilika.
Ndio.
Sasa hatujui kwamba itaweza kuwa na uzito kushinda vyama ambavyo tunavijua zaidi.
Aha.
Hivyo vyama vinaitwa kabila. Uelewa?
Aha.
Wataweza kupata nguvu zaidi ya kabila zetu, sababu mimi ni mwalimu ama mimi ni Mluya kwanza, mimi ni mfanyikazi kwenye banda ama mimi ni Mkisii kwanza.
Aha. Aha. Aha.
Yale matatizo ndio watapata. Cha pili ni wamesema pale ati kwamba Jubilee ni ukapitalisti.
Aha. Aha.
Si Jubilee ambayo ni ukapitalisti, ni Kenya ambayo ni kapitalisti.
Aha.
Tunafaa kuelewa hichi. Kenya si ya, kwa kimombo wanaitwa socialist.
Aha.
Kenya is not a socialist state.
Aha.
Kenya is a capitalistic state.
Aha.
Kwa hivyo inamaanisha tuko na free market economy. Kumaanisha ukipanda mboga utauza vile unavyotaka.
Bei yako mwenyewe unayotaka.
Bei yako wewe ndio unaamua mwenyewe. Si serikali ambayo inafanya bei ya vitu iwe kiasi fulani, unless kuna bunge imepitisha kuwe na subsidy kama unga sasa hivi.
Aha. Aha.
Kwa hivyo tunapata subsidy kwa unga kwa sababu kuna ukame wa unga.
Mhm. Mhm.
Lakini kusema kwamba Jubilee ndio kapitalisti si ukweli. Na Raila akiwa rais haizi badilisha Kenya ikakuwa socialist.
Mhm.
Kwa hivyo so nguvu zake ndio ni umuhimu.
Aha.
Nadhani pale NASA wamepata point kubwa sana katika uchaguzi ujao, lakini ugumu wake ni kwamba itaweza kutashwishi Wakenya kushinda ukabila ambao Wakenya wameshikilia zaidi.
Aha. Napozungumzia swala la ukabila, muda mchache baada ya Sossion ambaye tulikuwa tuko naye kwa njia moja kwa moja kutangaza vyama hivi vyote kwamba vitaunga mkono NASA katika uchaguzi mkuu unaokuja, tawi la chama cha walimu sehemu ya kati ya nchi ilijitokeza na kusema bwana, tuko pamoja na nyinyi, lakini katika swala hili la siasa kidogo mtatuia radhi, sisi tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta.
Ndio. Ndio. Na lazima utaona hiyo katika sehemu nyingi sana, na hata Rift Valley nangojea wenyewe wakuja waseme mambo kama haya, kwa sababu katika siasa za Kenya hatujakuwa na labor parties ambavyo vyama ambavyo vimeungwa kwa sababu ya wafanyikazi. Na hata ukitengeneza vyama vya wafanyikazi, wafanyikazi Kenya, wajua wale ambao wanapeana pesa katika mambo ya tax ni 10% peke yake ya Wakenya wote.
Ndio.
Milioni 4. Milioni 4 hawezi tosha kutosheleza chama ambacho kina uzito katika Kenya nzima.
Aha. Aha.
Katika kushinda urais huu unahitaji kura milioni 9, milioni 10, milioni 11.
Ndio. Mhm.
Kwa hivyo ukiwa na milioni 4 vya wafanyikazi bado hutaweza kufikisha urais.
Aha.
Cha pili ni kwamba tukumbuke katika siasa zetu kwa miaka tumekuwa wanasiasa wa kikabila.
Aha.
Wangekuwa wamefanya mambo haya miaka 2, miaka 3 iliyopita ili kuweza kubadilisha akili za Wakenya kuweza kufikiria mambo ya labor unions, mambo ya kusema tax, kwa kizungu tunaita tax regime zinakaaje, zina favor wale ambao wana hela nyingi ama kidogo.
Aha. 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 Aha.
Hizo ndio maswali tunafaa kuwa tuna discuss na tunazichanganua hata sasa hivi.
Aha.
Lakini saizi ni muda umepita sana. NASA nadhani wamelalia masikio yao katika jambo hili. Wangeleta mapema Labda wangepata uzito.
Unaposema NASA amelalia masikio upande huu katika swala hili la kuwaleta pamoja vyama kama hivi, Jubilee je, wamefanya sawa upande wao?
Ndio. Ndio. Wajua Jubilee wako na jambo moja ambalo watasema kwamba katika wakati walikuwepo kwenye urais waliweza kufanya implementation ya Salaries Review Commission, wakazitengeneza masalaries.
Aha.
Wataongelea mambo hayo, wataongelea mambo ambayo wanaendelea kufanya. Tena juzi watasema kuwa commission ilikuja ikasema imepunguza mishahara za wabunge, na rais alikuja akasema anaunga mkono sera hizo.
Mishahara ndio. Lakini tunapozungumzia mishahara ya viongozi kama hao, hili si jambo geni.
Ndio.
Kumbuka awali ilifanyika, haikuweza kupitika.
Ndio. Ndio.
Hivi sasa imefanyika na uhakika bunge litakaloingia watafanya mabadiliko yao.
Ndio.
Tuzungumzie swala hili tunapozungumzia hapa sasa mambo kama haya ambayo Jubilee wamefanya.
Ndio.
Ndiyo, Jubilee pia kwa upande wao tunaangazia ni mambo gani ambayo yamepelekea labda vyama kama hivi vikaamua leo tunampatia uungwaji mkono Mheshimiwa Raila Odinga. Kumbuka kuna tunavyozungumza leo ni siku ya 67 tangu wauguzi wawe kwenye mgomo wao.
Yeah. Ndio. Ndio.
Juzi juzi tu kulikuwa na mgomo wa madaktari.
Ndio.
Walimu nao wamekuwa na matatizo katika serikali hii hii ya Jubilee.
Ndio.
Kudheiha wafanyikazi ambao wako katika vyuo walikuwa na matatizo kama haya. Sasa hawa wote ni wakati wa Jubilee, na sioni kana kwamba ni Jubilee kuna kitu ambacho wamefanya ndio kaona wao labda ndio wameonelea waruke waingie upande wa NASA.
Kwa kweli unajua ugumu wa kuwa katika katiba mpya ya Kenya na kuwa katika ugatuzi wanakuwa na county government ni kwamba kama swali za ya Manasseh umewaita wauguzi, utapata kwamba vita imekuwa kati ya magavana na serikali kuu.
Ndio wauguzi.
Ni serikali kuu ambayo inafaa kusuluhisha hii ama ni magavana.
Aha, ama ni serikali ya kaunti.
Na haya ndio maswali ambayo Jubilee lazima ije na mpango ambayo katika miaka 5 ikija, kama watapata urais watafanya vipi?
Kwanza wamefeli katika swala hilo ama wamefaulu?
Lakini kwa nadhani tukisema ukweli, sidhani wamefanya asilimia 80 ama 90 ya ambayo wangeweza kufanya.
Serikali ya Jubilee.
Lakini kwa kweli hata ukiangalia upande wa NASA katika wauguzi mgomo wao, sidhani kuna mrengo wote wa siasa ambao umetoka nje ukasema kwamba hili ndio suluhisho letu. Hakuna mlengo wowote ambao umekuja ukisema hii ndio suluhisho yetu ama hii ndio mkakati yetu ambayo tutaweza kufanya ili kusuluhisha shida hizi. Kwa kweli hata kwa walimu na hata tuseme ukweli, wale ambao wako kwenye disciplined forces, polisi pia wamekuwa kuna wakati kumekuwa na go slow, wakisema wanafanya kazi kwa urefu badala ya ufupi.
Ndio. Ndio. Aha. Aha.
So utapata kwamba ukiwa kwenye serikali katika muda huu, Jubilee iko na shida sana ili kuweza kubalance ile pesa ambayo inatoka kwa county, ile pesa ambayo inafaa kuwa kwenye recurrent expenditure na tena kwenye project.
Aha. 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 Aha.
Lakini hiyo si sababu kusema kwamba hakuna suluhisho.
Aha.
Sasa NASA ni wana nafasi ya kuja kusema hii ndio suluhisho yetu. Lakini nadhani hapa yale ambayo Sossion amesema ni kwamba yeye amepewa nafasi katika serikali ya Raila.
Ndio. Ndio.
Ni nominated MP.
Ndio.
Kwa hivyo lazima tuna expect kwamba atasema hayo. Lakini swali ni kwamba NASA wamepeana suluhisho ambayo inafaa kutatua migomo hii, kutatua shida hizi ambazo ziko. Kwa kweli wote wawili wameanguka.
Tunapowazia hilo pia, kumbuka pia kuna Mkenya yule labda pale nje anakuuliza, sawa, NASA hawako kwenye serikali ila Jubilee ndio wako kwenye serikali. Tutarudi baadaye tuendelee na hayo. Mtazamaji, kuna taarifa zaidi pia tumekuandalia katika taarifa zetu alasiri hii za Kivumbi 2017.